Na imefuatayo ni taarifa ambayo najua kwamba kila mtu anatazama ndio, lakini wanaume hapa ndio huwa anaguswa sana ikifikia mahali pa kwenda kupimwa. Wito umetolewa katika kaunti ya Bungoma kwa wakazi kwamba wao wepesi kwenda katika kituo cha afya ili kupima na kuelewa hali yao ya afya, haswa wafahamu iwapo wana dalili za virusi vya HIV.
Hii ni baada ya kubainika kwamba visa vinaendelea kuongezeka kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Bumula likiongoza kwa idadi kubwa ya watu ambao wameambukizwa ugonjwa huu ambao ni watu 2,000.
Hapo ndio kuna shida sasa. Wacha tuone taarifa hii ambayo huenda najua kwamba wanaume wengi huwa wana sita sita ya HB, lakini inabidi kwamba waende wafahamu hali yao ya afya.
HIV katika kaunti yetu iko imeenea sana na ni ugonjwa ambao unajulikana huko. Kitu ambacho ningependa kuhimiza watu ni kwamba ni vizuri tujue hali yetu mapema ili tuweke kwa madawa. Sub county ya Bumula ukiangalia pia iko na almost 200 and 2000 clients living with HIV. Tuna need kusensitize watu wengi sana sana youths, kwa sababu tumeonelea tukienda katika vijiji zetu nyumbani tukiongelea, tunapata vijana wanakuja hospitali. Hapo mbeleni hawakuwa wanakuja wengi, lakini kwa sasa tuna ile data ambayo inatuonyesha kwamba vijana wanachangamkia kupata services za family planning.
When they are violated sexually, physically, they must reach the hospitals for care. And we want them to come if they are minors, because we are getting minors who are also indulging in any other activity apart from being a SOGI, to come in the hospital setting within 24 hours for evidence collection. And if they are above 12 years, they should come within 72 hours. So our aim is to fight the triple therapy, threat, I mean, the triple the threats, which includes the sexual gender-based violence, new HIV infections, and teenage pregnancy. So when they are violated, they must come within that stipulated time. We are calling it golden time.
To stigma and discrimination, we realized the gap and we decided to form an organization that represents the youths who identify themselves as SOGI within the community.
Discriminated, there's this, now I know, like I know where to find them. So I'll ask them to come forward and then they feel free to talk because there's free space, there's safe space, I mean, there's a safe space for them, and it will be really okay if they get the courage or they seek help.